Sema na Mungu Online TV, we are here for God.
Kumbuka kwamba tunapomwabudu Mungu naye shetani anakuwa anachukia ndani ya moyo wake, kwa sababu anaujua uzuri wa mbinguni ni upi, naye anajua ya kwamba yupo Bwana ambaye atakuja kuchukua walio wake nao wakauona uzuri wa mbinguni. Kwa hiyo anafanya mashambulizi usiku na mchana ili kuweza kuliteka kanisa la Mungu wasiweze kumjua Mungu nyakati zote. Bwana Yesu asifiwe. Kanisa ni mimi na wewe, sio hili jengo. Kwa hiyo tunapozungumzia kanisa na kuzungumzia wewe na ninajizungumzia mimi. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo kuna vitu ambavyo shetani anavipanga ndani ya kanisa, au kuna mipango ambayo shetani anaipanga ndani ya kanisa. Nia yake na lengo lake ni kuweza kuzuia watu wasimjue Mungu katika maisha yao, ni kuweza kuzuia watu wasimpokee Mungu katika maisha yao, ni kuweza kuzuia watu wasimpokee Bwana kuwa ni Bwana na Mwokozi wa maisha yao, kwa sababu anajua Yesu Kristo atakaporudi atawachukua kwenda mbinguni. Kwa hiyo kuna vikwazo ambavyo anaviweka ndani ya kanisa, maana hatuna mpinzani mwingine zaidi ya shetani. Hatuna adui mwingine zaidi ya shetani. Yaani nitakapogombana mimi na wewe ni sawa na mkosea Mungu, maana adui yetu ni mmoja ambaye ni shetani, naye halali wala asinzii, anafanya kazi ili kutukamata watu wa Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Unaweza ukajiuliza inakuwaje shetani anapanga nini ndani ya kanisa? Lakini yapo mambo ambayo tutaenda kujifunza. Kumbuka ya kwamba tunapokuja kanisani naye shetani anakuwa katikati yetu. Tunapokuja kanisani naye shetani anakuwa ndani mwetu. Anaangalia wale ambao mioyo yao hawajaiweka wazi mbele za Mungu, ndio anaingia ndani yao. Ndio maana unashangaa tunasali kanisani na watu ambao ni mapepo. Tunasali kanisani na watu ambao njia zao ni chukizo mbele za Mungu, kwa sababu shetani ameshaingia ndani mwao. Shetani ameshatawala maisha yao. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo tunaposali na maajenti wa shetani wanakuwa katikati yetu. Unaweza ukasema unaongea nini? Unaweza ukasema unazungumza nini? Lakini tunamwona hata Yesu alipokuwa ameenda kufunga, bado shetani alimtokea akasimama mbele yake, akamwambia, ikiwa wewe ni mwana wa Mungu waweza kugeuza jiwe hili kuwa mkate. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo unaweza kuwa kanisani lakini na shetani yuko ndani yako. Inategemeana una nguvu kiasi gani za kumshinda shetani asiyatawale maisha yako. Bwana Yesu asifiwe. Naomba tusome neno la Mungu hapa kupitia Ufunuo wa Yohana sura ya 12 mstari wa 12 kipengele B tena kuangalia. Ufunuo wa Yohana sura ya 12 mstari wa 12 kipengele B. Neno la Mungu linasema, ole wa nchi na bahari, kwa maana yule ibilisi ameshashuka kwenu, mwenye ghadhabu nyingi, akijua ya kuwa anao wakati mchache tu. Bwana Yesu asifiwe. Neno la Mungu linatuambia ole wa nchi na bahari, maana ibilisi ameshatupwa kwetu, akijua ya kwamba anao wakati mchache. Bwana Yesu asifiwe. Kwamba tayari shetani ameshatupwa kwetu, tayari shetani anakaa ndani yetu, anakaa pamoja nasi. Kwa hiyo tusipoweza kusimama, anaweza akaingia na kututoa katika njia ya Mungu. Biblia inasema ole wa nchi na bahari, maana yule ibilisi mwenye ghadhabu nyingi ameshatupwa kwenu. Anajua ya kwamba anao wakati mchache, kwamba muda alio nao anafahamu ni muda mchache. Kwa hiyo anafanya kazi usiku na mchana, anafanya kazi majira yote, maana anajua ya kwamba hawa watu nikiwaacha wamtumikie Mungu, huyu mtu nikimwacha amjue Mungu, ipo neema ambayo Mungu ataifunua ndani mwake aweze kumjua yeye katika maisha yake. Kwa hiyo anafanya kazi ndani ya kanisa, anafanya kazi tukiwemo humu, anafanya kazi ili kukamata watu ambao bado hawako tayari kumtafuta Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Unaweza ukasema namna gani shetani anaingia kanisani? Unaweza ukasoma kitabu cha Ayubu sura ya kwanza. Kitabu cha Ayubu sura ya kwanza mstari wa 6. Kitabu cha Ayubu sura ya kwanza mstari wa 6. Neno la Mungu inasema, ilikuwa siku moja ambayo hao wana wa Mungu walikwenda kujihudhurisha mbele za Bwana. Shetani naye akaenda katikati yao. Bwana Yesu asifiwe. Neno la Mungu linasema kwamba ilikuwa siku moja hao wana wa Mungu walipoenda mbele za Mungu kumwabudu Mungu, naye shetani akaungana pamoja nao. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo tunapoingia kanisani, naye shetani anaungana pamoja nasi.
Anakuwa katikati yetu. Inategemeana tumejiwekaje mbele za Mungu ili tuweze kumshinda shetani. Inategemeaje kanisa limesimama kwa namna gani ili liweze kumshinda shetani. Kwa hiyo ndani ya kanisa tunapoingia, tunapokuja ndani mbele, tunapokuja kwenye ibada, na shetani anakuwa katikati yetu, na shetani anakuwa pamoja nasi akiangalia wale watu ambao mioyoni mwao hawana nia ya kumtumikia Mungu, hawana nia ya kumtafuta Mungu. Ndio ambao unashangaa anaingia leo yupo kanisani ni mzinzi, yupo kanisani ni mchawi, yupo kanisani ni msengenyaji, kwa sababu tayari akija kanisani nia yake si kumtafuta Mungu, bali nia yake ni kutafuta mambo yake mengine. Bwana Yesu asifiwe. Unajua watu wengi tunakuja kanisani lakini hatujui umuhimu wa kuja kanisani. Siku hizi tumechukulia kanisani ni desturi kwamba Jumapili lazima niende kanisani, lakini hatufahamu kwamba kanisa ni mahali patakatifu pa kukutania na Bwana. Ni sehemu ambayo Mungu ameiteua kwa wanadamu ili waweze kukutana na Mungu. Watu wanakuja kanisani kwa mazoea yao wenyewe, watu wanakuja kanisani kwa nia zao wenyewe, lakini wanashindwa kufahamu ya kwamba Mungu anataka twende kanisani tukamwabudu Mungu. Ndiyo maana tunaona ukisoma vitabu vya kale au watu wa zamani ambao wameandikwa kwenye Biblia, walikuwa wanaenda kanisani, nia yao wanaenda kwamba naenda kanisani kukutana na Mungu, naenda kanisani kusemezana na Mungu. Na ndiyo maana walipokuwa wakimtafuta Mungu alikuwa akionekana, kwa sababu walikuwa mioyoni mwao wameazimia kwenda kumtafuta Mungu, moyoni mwao wameazimia kwenda kukutana na Mungu. Lakini sasa hivi tunakuja kanisani kwa mazoea kwamba jirani yangu anione ya kwamba mimi nasali, mtu fulani anione ya kwamba mimi naabudu, lakini hatuna nia ya kwamba twende kanisani tukamtafute Mungu, twende kanisani tukakutane na Mungu. Tumekuwa tunakuja kwa nia zetu. Vijana wanakuja kanisani kutafuta wachumba. Hakuna Biblia ambayo imeandika kwamba mchumba sio atapatikana kanisani. Hapana, Mungu atakuletea yeye mwenyewe. Nenda kanisani kamtafute Mungu, na hapo hapo ndipo atakupatia mchumba. Bwana Yesu asifiwe. Lakini tunakuja kanisani, nia yetu hatuendi kumtafuta Mungu. Ndio maana tumepishana na Mungu, kwa sababu tayari shetani ameshaingia ndani ya kanisa, tayari shetani ameshalivamia kanisa. Tunahitaji kila mmoja moyo wake auweke mbele za Mungu ya kwamba ninaenda kanisani, naenda kukutana na Mungu. Lakini watu wanasema ninaenda kanisani, naenda kukutana na fulani, ninaenda kanisani, ninaenda kuionyesha nguo fulani, lakini sio naenda kanisani, naenda kukutana na Mungu. Mungu hawezi akawa katikati yetu hata siku moja. Anachohitaji mioyo yetu tuifungue na tuseme twende kanisani tukakutane na Mungu, twende kanisani tukamwabudu Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Neno la Mungu linasema kwamba ilikuwa siku moja ambao hao wana wa Mungu walikwenda kujidhihirisha mbele za Bwana. Shetani akaenda kati yao, kwamba kipindi wameenda kumwabudu Mungu, shetani akaenda katikati yao, kana kwamba walipokuwa kanisani na Mungu alikuwa kanisani na shetani alikuwa kanisani, akiangalia ni nani ambaye moyo wake ameuweka wazi mbele za Mungu. Maana ukisoma kule mbele ndipo tunaona Mungu anaanza kujivunia Ayubu, anamwambia, je, umemuona mtumishi wangu Ayubu? Kana kwamba katika ile ibada na Ayubu alikuwemo. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo na wewe ndivyo ilivyo, unapokuja kanisani, jua na shetani anatembea pamoja nawe. Anasema ngoja nimwangalie huyu, akigeuka tu nyuma, akaiacha tu njia ya Bwana na ingia ndani mwake. Bwana Yesu asifiwe. Na ndiyo maana tunasali sawa, tunakuja kanisani, lakini bado mienendo yetu ni chukizo mbele za Mungu. Bado njia zetu hazipendezi mbele za Mungu, kwa sababu tayari tumempa nafasi shetani ayatawale maisha yetu. Lakini kama tukijua na kutambua ya kwamba tunakuja kumtafuta Mungu, Mungu atakuwa katikati yetu. Mungu atatembea pamoja nasi. Mungu atasimama pamoja nasi. Bwana Yesu asifiwe. Sijui kama kuna watu tunaelewana mahali hapa. Naomba tuangalie tena. Bado yaani hapa naonyesha namna gani kwamba tunapoingia kanisani na shetani anaingia kanisani, anakuwa pamoja nasi. Inategemeana umejiwekaje ili uweze kumshinda shetani. Naomba tusome neno la Mungu kupitia Zekaria sura ya 3 mstari wa kwanza. Zekaria sura ya 3 mstari wa kwanza. Nitasoma neno la Mungu inasema, kisha akanionyesha Yoshua kuhani mkuu amesimama mbele ya malaika wa Bwana, na shetani amesimama mkono wake wa kuume ili kushindana naye. Bwana Yesu asifiwe. Tunamuona hapo Yoshua alikuwa amekaa katikati ya malaika, lakini bado na shetani akamfuata ili aweze kushindana naye. Kana kwamba yupo mbele za Bwana, lakini bado shetani anamfuata ili aweze kushindana naye. Kwa hiyo unapokuja kanisani, bado shetani anakufuata ili aweze kushindana na wewe, ili aweze kukuteka uwe mateka katika ufalme wake. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Ndio maana watu wengi tunakuja kanisani, Kanisani tunakuja ndio, lakini tunahitaji kumtafuta Mungu katika maisha yetu. Tunahitaji kutembea na Mungu katika maisha yetu. Kigezo cha kuja kanisani sio kigezo cha kumshinda shetani. Anachokitaka Mungu uwe ni mtu wa kumtafuta Mungu. Maana unaweza kuja kanisani kimwili, lakini kiroho haupo kanisani. Unaweza ukaja kanisani, tunakuona sisi upo kanisani, lakini katika ufalme wa mbinguni unaonekana ni mtu ambaye upo tu mitaani. Ni mtu ambaye ni sawa na upo kwa mganga, kwa sababu upo kanisani, mawazo yako haujaelekea kwa Mungu. Mawazo yako hauwazi mbele za Mungu, unawaza vitu vingine tu. Bwana Yesu asifiwe. Neno la Mungu linatuambia kwamba naye shetani akasimama upande wa mkono wake wa kuume ili aweze kushindana naye. Kana kwamba na sisi tunapokuja kanisani, shetani anasimama pamoja nasi ili aweze kushindana nasi. Maana tuko vitani, tunapambana. Pasipo kusimama imara, shetani anashinda. Pasipo kusimama imara, sisi tunashindwa. Kana kwamba tutakapoenda hivi na shetani atatufuata, kwa sababu anatuwinda usiku na mchana ili aweze kututeka katika ufalme wa kiroho. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo tunamhitaji Mungu awe pamoja nasi. Tunamhitaji Mungu aketi katikati yetu. Bwana Yesu asifiwe. Kichwa kinasema anachokifanya shetani sasa juu ya kanisa. Kwa hiyo kuna vitu ambavyo shetani anavifanya ndani ya kanisa. Tumeona namna gani tunapokuja kanisani bado na shetani anakuwa pamoja nasi. Tunapokuja kanisani na shetani anakuwa katikati yetu. Inategemeana tuna nguvu namna gani ili tuweze kumshinda shetani. Tuna nguvu kiasi gani tuweze kumshinda shetani. Inategemeana kanisa limesimama kwa jinsi gani ili liweze kumshinda shetani. Nimesema kwamba kanisa ni mimi, kanisa ni wewe. Unaweza ukasema namna gani? Biblia inasema kwamba mili yetu ni hekalu la Roho Mtakatifu. Hekalu maana yake kwa lugha nyingine ni kanisa. Bwana Yesu asifiwe. Kwamba mili yetu sisi ni hekalu la Roho Mtakatifu. Bwana Yesu asifiwe. Kana kwamba tunapokuja kanisani, wewe ndiye kanisa. Kwa hiyo shetani anashindana na wewe. Au kwa lugha nyingine unaweza kubadilisha hichi kichwa cha somo ukasema anachokifanya shetani sasa juu ya maisha yangu. Bwana Yesu asifiwe. Maana wewe ndiyo kanisa. Bwana Yesu asifiwe. Naomba tukaangalie mambo ambayo shetani anayafanya. Mambo ambayo shetani anayafanya ndani ya kanisa. Kwa wale wanaoandika, unaweza kaandika mambo ambayo shetani anayafanya juu ya kanisa. Mambo ambayo shetani anayafanya juu ya kanisa. Bwana Yesu asifiwe. Mwana wa Mungu, kuna vitu vingi ambavyo shetani anavipanga ndani ya kanisa. Kuna mipango ambayo mingi shetani anaipanga juu ya kanisa. Nia yake ni kuangusha wana wa Mungu ili wasiweze kuona ufalme wa Mungu. Nia yake ni kutuangusha tusiweze kuiona neema ya Mungu ambayo ameachilia juu ya maisha yetu. Bwana Yesu asifiwe. Jambo la kwanza linasema yani anachokifanya shetani, anaigeuza mioyo ya watu ili waache kumtumikia Mungu. Anaigeuza mioyo ya watu waache kumtafuta Mungu katika maisha yao. Ndio jambo ambalo shetani analifanya ndani ya kanisa. Anaigeuza mioyo ya watu waache kumtafuta Mungu katika maisha yao. Bwana Yesu asifiwe. Shetani anapanga juu ya maisha yao, anapanga juu ya kanisa, watu waache kumtafuta Mungu katika maisha yao. Maana najua ukishaacha kumtafuta Mungu atapata nafasi ya kuingia katika maisha yako. Siku moja nimefundisha kwamba dhambi inatutenga na uso wa Mungu, au dhambi inaondoa yale mahusiano tulio nayo baina yetu sisi na Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo tunapotenda dhambi au shetani anachokitaka ni kutoa au ni kugeuza mioyo yetu iwe haina kiu ya kumtafuta Mungu katika maisha yetu. Anajua huyu mtu akiacha kumtafuta Mungu nitapata nafasi ya kuingia ndani ya maisha yake, nitapata nafasi ya kuingia ndani mwake. Bwana Yesu asifiwe. Ndio maana unaweza ukashangaa kwa nini tupo wachache au kwa nini ni watu wadogo Jumapili watu wamejaa, kwa sababu tayari shetani anaigeuza mioyo. Ile kiu ya kumtafuta Mungu watu tunakuwa hatuna. Inakuwa pale watu unatangaza maombi, watu hawana kiu ya kumtafuta Mungu katika maombi. Watu hawana kiu ya kujifunza neno la Mungu. Watu wanasema ya kwamba mimi nitamtumikia Mungu siku ya Jumapili. Kuna watu wamo kanisani lakini hawana muda wa kuomba. Kuna watu wapo kanisani lakini usiku wanalala kama familia pasipo kumuita Mungu katika maisha yao. Alafu anasimama anaweza akasema mimi nimeokoka, nimo ndani ya wokovu miaka 30. Lakini ukiangalia ndani mwake analala lakini pasipo kumuomba Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Tayari shetani ameshaugeuza moyo wake. Ile kiu ya kumtafuta Mungu haimo ndani mwake tena.
Bwana Yesu asifiwe. Naweza tukasoma neno la Mungu, Wafalme wa Kwanza sura ya 11 mstari wa 9 mpaka wa 10. Wafalme wa Kwanza sura ya 11 mstari wa 9 mpaka wa 10. Neno la Mungu inasema, basi Bwana akaghadhabika, akamghadhabikia Sulemani kwa sababu moyo wake umegeuka, naye amemwacha Bwana Mungu wa Israeli aliyemtokea mara mbili. Bwana Yesu asifiwe. Tunaona hapa linasema kwamba Biblia inatuambia ya kwamba Mungu akamghadhibikia Sulemani kwa sababu Sulemani alimwacha kumfuata Bwana au aliacha kumtumikia Mungu ndani mwake. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo ndani yake Sulemani, ile kiu iliyokuwemo ndani ya moyo wake ya kumtumikia Mungu iliondoka, na shetani aliugeuza moyo wake, Sulemani akamwacha Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Hicho ndio kitu ambacho shetani anakifanya ndani ya kanisa leo. Watu mioyo yao shetani ameshaigeuza, ile kiu ya kumtafuta Mungu haimo ndani mwao. Unapotangaza maombi hawana muda wa kumtafuta Mungu. Unapotangaza ibada hawana muda wa kumtafuta Mungu. Lakini neno la Mungu inasema kuna siku inakuja tutalitafuta neno na hatutoliona. Itakuja njaa ya neno na itakuja kiu ya neno nasi hatutoliona. Bwana Yesu asifiwe. Maana shetani anajua yaliyoko mbele yetu, anajua yajayo katika ufalme wa mbinguni. Maana yeye aliishi mbinguni, anaujua uzuri wa mbinguni. Kwa hiyo taratibu za mbinguni anazijua. Ndiyo maana anaamua kufanya vitu ndani ya watu, ndani ya kanisa, ili aweze kuwakamata wasiweze kwenda mbinguni. Bwana Yesu asifiwe. Jiulize moyoni mwako, je, na wewe shetani ameugeuza moyo wako? Umekuwa ni mtu ambaye hauna kiu ya maombi, umekuwa ni mtu ambaye hauna kiu ya ibada. Jiulize mwenyewe. Bwana Yesu asifiwe. Biblia inatuambia kwamba basi Bwana akamghadhibikia Sulemani kwa sababu moyo wake umegeuka, naye amemwacha Bwana Mungu wa Israeli aliyemtokea mara mbili. Ukienda mstari wa 10 nasema akamwamuru katika habari ya jambo hilo hilo asifuate miungu mingine, lakini yeye hakuyasikia aliyoamriwa na Bwana. Bwana Yesu asifiwe. Mungu akamtokea akamwambia ya kwamba usitumikie miungu mingine, usiifuate miungu mingine, bali nitumikie mimi Mungu wako na Mungu wa baba yako. Lakini Sulemani moyoni mwake shetani aliugeuza moyo wake, akamwacha Mungu aliye hai, akaenda kuitumikia miungu mingine. Ndivyo ilivyo leo. Watu wapo kanisani lakini bado wanaenda kwa waganga. Watu wapo kanisani lakini bado wanatumia dawa za kishirikina. Watu wapo kanisani lakini bado mienendo yao ni mienendo ambayo ni mibaya mbele za Mungu. Watu wapo makanisani lakini bado ataenda kwa mganga, atasema niende kwa mganga nikatafute dawa ili niweze kuimba vizuri. Anasahau ya kwamba Mungu aliye hai ni yeye peke yake ambaye hachanganywi na miungu mingine. Bwana Yesu asifiwe. Shetani anaigeuza mioyo yetu au mioyo ya watu ili waweze kumwacha Mungu na kufuata mashauri yao wenyewe. Bwana Yesu asifiwe. Hilo ndilo jambo ambalo shetani analifanya. Tunaweza tukaangalia hapa Warumi sura ya kwanza mstari wa 20 wa 28. Warumi sura ya kwanza tutaanza wa 29 mpaka 31. Warumi sura ya kwanza mstari wa 29 mpaka 31. Biblia inasema kupitia kitabu cha Warumi sura ya kwanza mstari wa 21, wamejawa na udhalimu wa kila namna, uovu na tamaa mbaya, wamejawa na husda na uuaji na fitina na haya, watu wa nia mbaya, wenye kusengenya. 30 inasema wenye kusingizia, wenye kumchukia Mungu, wenye jeuri, wenye kutakabari, wenye majivuno, wenye kutunga mabaya, wasiowatii wazazi wao. 31 inasema wasio na fahamu, wenye kuvunja maagano, wasiopenda jamaa zao, wasio na rehema. Bwana Yesu asifiwe. Warumi hapa neno la Mungu linatuambia kwamba ni watu ambao wanajaa husda. Bwana Yesu asifiwe. Kwamba shetani anaigeuza mioyo ya watu. Ndani ya kanisa tunakuwa ni watu wa kusema mabaya, tunakuwa ni watu wa kusengenyana, tunakuwa ni watu wa kupenda uovu, tunakuwa ni watu wa kumkataa Mungu, tunakuwa ni watu ambao hatuna nia ya kumtafuta Mungu katika maisha yetu.
Kwa sababu tayari shetani ameshageuza mioyo ya watu ndani ya kanisa. Tumo ndani ya kanisa na tunasema Yesu ni Bwana, lakini hatuna upendo. Tumo ndani ya kanisa tunasema Yesu ni Bwana, lakini tunasemana. Tumo ndani ya kanisa tunasema Yesu ni Bwana, lakini hatushikamani kwa pamoja. Bwana Yesu asifiwe. Hicho ni kitu ambacho shetani ameshageuza mioyo ya kanisa. Hicho ni kitu ambacho shetani ameigeuza mioyo yetu. Hatuna nia ya kumtafuta Mungu, hatuna nia ya kujinyenyekesha mbele za Mungu, bali tunayafuata mashauri yetu wenyewe. Bwana Yesu asifiwe. Sijui kama tunaelewana wana wa Mungu. Kama unaelewa piga makofi mbele za Bwana. Naomba tuangalie pointi ya pili. Jambo ambalo analifanya shetani juu ya kanisa. Pointi ya pili inasema anateka fahamu za watu ili wachukie maombi pamoja na mafundisho. Jambo la pili ambalo shetani analifanya ndani ya kanisa, anaiteka mioyo ya watu au ufahamu wa watu ili wawe ni watu wa kuchukia maombi pamoja na mafundisho. Bwana Yesu asifiwe. Hilo ni jambo ambalo shetani analiachilia ndani ya kanisa. Hilo ni jambo ambalo shetani analifanya juu ya kanisa. Ukiangalia sasa hivi watu wengi wamechoka kumtumikia Mungu. Ukiangalia sasa hivi watu wengi hawana kiu na Mungu, kwa sababu tayari shetani ameshateka fahamu zao. Tayari shetani ameshaingia ndani mwao, akageuza ile mioyo ya kumtumikia Mungu, nao wakawa ni watu ambao hawana nia ya kumtafuta Mungu, hawana nia ya moyo wa maombi, hawana nia ya kulisoma neno la Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Kuna hata wiki hata mwezi hawajasoma neno la Mungu. Na hiyo ni njia mojawapo ambayo shetani anawakamata watu wengi. Maana anajua ukilifahamu neno la Mungu tayari utaweza kumshinda shetani. Maana anajua ukiingia katika maombi tayari utaweza kumshinda shetani. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo anabana mioyo ya watu wengi ili wasiweze kufanya maombi na wasiweze kuyapenda mafundisho. Maana anajua ya kwamba hawa watu wakiingia katika maombi, maana ndiyo silaha ambayo Mungu aliwaachia wanadamu waweze kumshinda shetani. Hakuna silaha nyingine ambayo Mungu alituachia tuweze kumshinda shetani zaidi ya kufanya maombi. Hakuna namna nyingine itakayotufikisha mbinguni zaidi ya kulisoma neno la Mungu. Kwa hiyo shetani anabana katika hizo sehemu, maana anajua tukilifahamu neno la Mungu tutamjua Mungu. Tukiingia katika maombi hatutompa nafasi shetani katika maisha yetu. Kwa hiyo ndio maana anaitumia hii njia kukamata watu wengi. Watu wengi tumo makanisani, watu wengi tunaimba, lakini hatuna desturi mioyoni mwetu ya kusoma neno la Mungu. Hatuna nia ya kujifundisha maneno ya Mungu. Tunaweza kusema kuna matangazo, kuna mafundisho ya neno la Mungu, lakini mtu hana nia ya kuja kujifunza. Unaweza kusema kuna maombi, lakini mtu anakuwa hana nia ya kuja kujifunza, kwa sababu tayari shetani ameikamata mioyo, tayari shetani amekamata fahamu zetu au ameteka fahamu zetu, ili tusiweze kuyajua mafundisho ya neno la Mungu, tusiweze kudumu katika maombi. Bwana Yesu asifiwe. Lakini kanisa la Mungu tumelizika. Kanisa la Mungu hatutaki mafundisho. Kanisa la Mungu hatutaki maombi. Kanisa la Mungu yaani tumeshalizika tu, tunaona kama duniani tumefika. Lakini neno la Mungu linatuambia sisi ni wapitaji, na tumeimba hapa wimbo kwamba mimi ni mgeni, nisipofika mbinguni nifanyeje? Bwana Yesu asifiwe. Kuna muda huo unajiuliza, mimi siku ya kwanza nausikia huu wimbo niliuimba, yaani nilikuwa nikiuimba naingia uweponi mpaka nalia huu wimbo, kwa sababu ni kweli unagusa ujumbe wa kutafakari maisha ya baadaye. Inagusa ujumbe wa kutafakari kesho yako katika ulimwengu wa kiroho. Lakini watu tumeshalizika, watu tumetulia. Kanisa yani tumekuwa ni watu ambao hatutamani maombi, hatutamani mafundisho. Ukiona mtu anafundisha unaona kama anachukua muda mrefu, kwa sababu tayari shetani ameshaugeuza moyo wako na hauna kiu ya mafundisho. Bwana Yesu asifiwe. Naomba tusome neno la Mungu hapa kupitia Mathayo Mtakatifu sura 26 mstari wa 41. Mathayo Mtakatifu sura 26 mstari wa 41. Neno la Mungu inasema, kesheni muombe msije mkaingia majaribuni. Roho yu radhi lakini mwili ni dhaifu. Bwana Yesu asifiwe. Neno la Mungu linatuambia kwamba tukeshe tukiomba tusije tukaingia majaribuni. Maana roho zetu si radhi kumtafuta Mungu, lakini miili yetu ni dhaifu kumtafuta Bwana. Bwana Yesu asifiwe. Na shetani anaitumia miili hii ili aweze kututenga na uso wa Mungu. Unafungua Biblia unasema, najisikia nimechoka choka siku ya leo, labda nitasoma kesho. Kesho tena unafungua unasema, najisikia nimechoka choka siku ya leo, labda nitasoma kesho. Kesho tena unafungua, najisikia nimechoka choka siku ya leo, labda nitasoma kesho. Hivyo hivyo mpaka Yesu anarudi. Bado unasema nimechoka kusoma leo, nitasoma kesho, nitasoma kesho mpaka Yesu anarudi. Bwana Yesu asifiwe.
Hivyo hivyo tumezidi kuchoka mioyoni mwetu. Tunasema maombi nitaenda mwezi ujao au nitaenda wiki ijayo. Kumbuka unaposema hivyo na moyoni mwako haufanyi maombi, ndipo umeufungua mlango wa shetani kuingia ndani mwako. Kuna vitu ambavyo utaviona haviendi kwa sababu tayari kwa kukataa maombi, kwa kukataa mafundisho, tayari shetani anaingia ndani mwako na anafanya vitu ambavyo vitakufanya usiuone wema wa Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Neno la Mungu linatuambia kwamba tukeshe tukiomba, tusije tukaingia majaribuni, maana roho ila lakini mwili ni dhaifu. Bwana Yesu asifiwe. Kwa nini unafikiri alisema kwamba tukeshe tukiomba? Alijua ya kwamba pasipo maombi ndiyo njia ambayo shetani atatushinda katika maisha yetu. Pasipo kumtafuta Mungu ndiyo njia ambayo shetani ataingia na kuyatawala maisha yetu. Ndiyo maana shetani anateka fahamu za watu ili wawe ni watu wanaochukia maombi, wawe ni watu wanaochukia mafundisho, wasiwe na nia moyoni mwao ya kuazimia kumtafuta Mungu, ya kuazimia kulisoma neno la Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Maana hakuna njia yoyote itakayotufikisha mbinguni zaidi ya neno la Mungu. Mungu alituachia neno lake na alituachia tulisome, maana ndilo ambalo litatufikisha katika ulimwengu wa Mungu, litatufikisha mbinguni. Na Mungu alituruhusu tuombe, maana anajua tukisimama katika maombi tutaweza kumshinda shetani. Tukisimama katika maombi tunaweza kumshinda adui. Ataingia kanisani, lakini tutasimama imara na hatufanya jambo lolote. Tutaingia kanisani na tutasimama imara, hakuna jambo ambalo atalifanya, maana tumesimama na Mungu, tunamuomba Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Ukiwa ni mtu ambaye umesimama katika maombi, unasimama katika kulisoma neno la Mungu, shetani ataingia ndani ya familia yako, lakini hataweza kufanya jambo lolote, yeye mwenyewe ataondoka. Bwana Yesu asifiwe. Kuna siku niliona picha moja kwamba na mtu akawa anatolea mfano. Kwa mfano, hichi kioo kimefunikwa hivi, hakuna sehemu ya kupita, alafu wewe umo ndani, alafu shetani yuko hapa nje, kana kwamba ataishia tu kuwa anapiga hapa, lakini ndani hatokuzuru. Mwisho wa siku yeye mwenyewe ataondoka. Kwa hiyo ndivyo ilivyo, tutakapoweza kusimama katika maombi, tutakapoweza kusimama katika mafundisho, shetani atakuja ndani ya kanisa lakini hataondoka na mtu. Shetani atakuja ndani ya kanisa lakini hatoachilia roho zake chafu. Shetani atakuja ndani ya kanisa lakini hatoshika ufahamu wetu, kwa sababu Mungu atakuwa katikati yetu na sisi tumejimimina mbele za Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Naomba tusome neno la Mungu tena hapa. Methali sura ya 8 mstari wa 33. Methali sura ya 8 mstari wa 33. Neno la Mungu linasema, sikieni mafundisho mpate hekima wala msikatae. Sikieni mafundisho mpate hekima wala msiyakatae. Neno la Mungu linatuambia kwamba tuyasikie mafundisho ya Mungu ili tuweze kupata hekima na wala tusiyakatae. Bwana Yesu asifiwe. Kwamba tukubali mafundisho ya neno la Mungu. Unaposikia mafundisho ya neno la Mungu, lisikilize ili uweze kupata hekima na ufahamu ndani mwako, na wala usilikatae neno la Mungu. Maana ukilijua neno la Mungu umejua kweli ya Mungu. Ukilijua neno la Mungu umepata nafasi kubwa ya kumshinda shetani katika maisha yako. Lakini kama utasimama pasipo kulijua neno la Mungu, kama utasimama na kulichukia neno la Mungu, hauwezi ukamfahamu Mungu katika maisha yako. Hauwezi ukamshinda shetani katika maisha yako. Kanisa kama kanisa lazima tusimame katika mafundisho. Kanisa kama kanisa lazima tusimame katika maombi. Kama tunahitaji ufahamu wa Mungu uwe juu yetu, ili Mungu asimame katikati yetu, lazima tukubali kuyapenda mafundisho katika maisha yetu. Bwana Yesu asifiwe. Neno la Mungu linasema, si mimi, sikieni mafundisho mpate hekima wala msiyakatae. Bwana Yesu asifiwe. Kwamba tuyasikie mafundisho ili tuweze kupata hekima na wala tusiyakatae. Kwa hiyo tusiyakatae mafundisho ya Mungu. Yanapokuja tuyapokee, na tutakapoyakosa tuyatafute. Bwana Yesu asifiwe. Naomba tuangalie tena neno la Mungu hapa, waraka wa pili wa Yohana sura ya kwanza mstari wa 9. Waraka wa pili wa Yohana sura ya kwanza mstari wa 9. Neno la Mungu linasema, kila apataye cheo, kila apitaye cheo, wala asidumu katika mafundisho ya Kristo, yeye hana Mungu. Yeye adumue katika mafundisho haya, huyo ana Baba na Mwana pia. Bwana Yesu asifiwe. Neno la Mungu linatuambia kila apitaye, au kwa lugha nyingine kila apataye cheo au upate nafasi yoyote, lakini ndani mwako usipodumu katika mafundisho, wewe hauna Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Unaweza kuwa na kazi nzuri, Mungu amekubarikia. Unaweza kuwa na maisha mazuri, kila unachokitaka duniani unakipata, Lakini kama mafundisho ya Mungu hayatokuwa ndani mwako, wewe sio wa Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Neno la Mungu linasema kila apitaye cheo wala asidumu katika mafundisho ya Kristo, yeye hana Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Kwamba hata kama una maisha ya kiasi gani, una kazi ya namna gani, unaishi kwa mfumo upi, yani kila unachokitaka unakipata, lakini kama ndani mwako hakuna neno la Mungu, hakuna mafundisho ya Mungu, wewe sio wa Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Lakini anatuambia kwamba yeye adumuye katika mafundisho haya, huyo ana Baba na Mwana pia. Kwamba tukidumu katika mafundisho ya Mungu, tunaye Mungu na Mwana pia. Tunaye Mungu na Yesu Kristo ndani mwetu, kwa sababu tutakaa pamoja naye, atatufundisha, atasemezana nasi ili tuweze kujua kweli yake ni ipi na ni yapi ambayo tunapaswa kuyatenda katika maisha yetu. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo maisha yako ulio nayo, kazi ulio nayo, isiwe sababu ya kumwacha Mungu katika maisha yako. Usimruhusu shetani akauteka ufahamu wako, mafundisho ya Mungu yakatoka ndani mwako, moyo wa maombi ukatoka ndani mwako, moyo wa ibada ukatoka ndani mwako. Mungu hawezi akatembea pamoja nawe. Mungu hawezi akakaa katikati yako. Bwana Yesu asifiwe. Naomba tuangalie neno la Mungu pia hapa. Tuangalie neno la Mungu hapa, na hizi pointi ni nyingi, tutazimaliza. Tuangalie neno la Mungu hapa, Yohana Mtakatifu sura 8 mstari wa 32. Yohana Mtakatifu sura ya 8 mstari wa 32. Neno la Mungu linasema mtaifahamu kweli nayo kweli itawaweka huru. Bwana Yesu asifiwe. Mtaifahamu kweli nayo hiyo kweli itawaweka huru. Bwana Yesu asifiwe. Neno la Mungu linatuambia tutaifahamu kweli na hiyo kweli itatuweka huru. Na hiyo kweli inapatikana ndani ya maombi. Na hiyo kweli inapatikana ndani ya neno la Mungu. Na hiyo kweli inapatikana ndani ya mafundisho. Kwa hiyo shetani anachokipanga ni kuteka fahamu zetu ili tusiweze kuijua kweli ya Mungu, ili tusiweze kudumu katika maombi, ili tusiweze kudumu katika mafundisho, maana najua tutaifahamu kweli nayo kweli itatuweka huru. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Sijui kama unaweza ukawa kanisani alafu bado kuna vitu vinakusumbua katika ulimwengu wa ufalme wa giza, akati unaye Mungu ambaye ndani mwako ameachilia mamlaka. Maana alisema nimewapa mamlaka ya kukanyaga nge na nyoka. Bwana Yesu asifiwe. Alitupa mamlaka ya kukanyaga nge na nyoka. Unawezaje ukawepo kanisani lakini bado kuna vitu vinakusumbua, akati mamlaka ya Mungu aliyeziumba mbingu na nchi imo ndani mwako? Bwana Yesu asifiwe. Jiulize na upate jibu ya kwamba shida yako shetani ameuteka ufahamu na umechukia maombi pamoja na mafundisho ya neno la Mungu. Kama alisema tutaifahamu kweli nayo kweli itatuweka huru, kwa nini tuweze kuhangaika akati Mungu yuko ndani mwetu na kweli ya Mungu inakaa ndani mwetu? Bwana Yesu asifiwe. Naomba tuangalie pointi ya tatu, nadhani hatutazimaliza, tutaishia hapo, kwa sababu ni maombi pia. Pointi ya tatu inasema jambo jingine ambalo shetani analifanya ndani ya kanisa ni kuleta maajenti wake au watumishi wake. Hilo ni jambo jingine ambalo shetani analifanya ndani ya kanisa. Analeta maajenti wake au watumishi wake. Nia yake na lengo lake ni kuweza kuwakamata wana wa Mungu watoke katika njia iwapasayo kuenenda na waende katika njia ya Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Tunaona sasa hivi kuna watu, shetani analeta watu wengine wanafungua makanisa, watu wengine yani wanakuwa wengine wanakuwepo kanisani, wengine wana makanisa yao. Nia yote hiyo ni namna ya kukamata watu katika ufalme wa giza. Bwana Yesu asifiwe. Shetani ana akili sana. Ili uweze kumshinda shetani akili zake, lazima Mungu awe ndani mwako. Lakini kama Mungu hayumo ndani mwako, hauwezi kumshinda shetani. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo anachokifanya kingine ni kuleta maagenti au watumishi wake ndani ya kanisa. Wengine watafungua makanisa, wengine watakuwemo makanisani, lakini nia yake ni kuweza kuwakamata watu ili wasiweze kuona ufalme wa Mungu. Nia yake ni kuweza kuliondoa kanisa la Mungu lisiwepo tena. Bwana Yesu asifiwe. Naomba tusome neno la Mungu hapa kupitia Mathayo Mtakatifu sura 24 mstari wa 5. Mathayo Mtakatifu sura 24 mstari wa 5. Neno la Mungu linasema, kwa sababu wengi watakuja kwa jina langu wakisema mimi ni Kristo, nao watadanganya wengi. Kwa sababu wengi watakuja kwa jina langu wakisema mimi ni Kristo, nao watadanganya wengi. Bwana Yesu asifiwe. Hilo ndilo jambo ambalo shetani analifanya ndani ya kanisa.
Analeta maajenti ambao wanasimama ndani ya kanisa ili kuweza kuwadanganya watu wengi, ili kuweza kuwatoa watu wengi katika kweli ya Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Inawezekana upo kanisani lakini bado moyo wako unashindwa kumwamini Mungu ambaye uko naye, unashindwa kumwamini Mungu aliye hai, bado unafuata njia ambazo ni chukizo mbele za Mungu. Kuna watu wamo kanisani lakini bado wakija wale watumishi, maji, mafuta, chumvi wanatumia, wanayatumia kwa sababu moyoni mwao shetani ameshateka na kuufunga ufahamu wao. Neno la Mungu halimo ndani mwao. Bwana Yesu asifiwe. Kama kanisa tutaijua kweli ya Mungu, tukamjua Mungu ya kwamba ni Mungu ambaye anatawala vitu vyote. Tukisimama katikati yake na tukisimama ndani yake, hakuna shetani ambaye ataweza kusimama juu yetu, maana yupo Mungu ambaye anatulinda na kutuonekania majira yote. Bwana Yesu asifiwe. Ataagiza maajenti ndani ya kanisa, ataagiza watumishi wake, lakini kanisa litasimama pale pale katika neema ya Bwana. Kanisa litasimama pale pale katika kumtumikia Mungu. Kanisa litasimama pale pale katika maombi. Kanisa litasimama pale pale katika mafundisho, maana nia ya kanisa ni kumtafuta Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Neno la Mungu linatuambia kwamba kwa sababu wengi watakuja kwa jina langu wakisema mimi ni Kristo, nao watadanganya watu wengi. Kwa hiyo hilo ni jambo ambalo shetani analifanya juu ya kanisa. Anaachilia maajenti wake au watumishi wake, wengine wataingia kanisani, wengine watafungua makanisa. Nia ni kukamata wale ambao wamesimama katika njia ya Mungu, wale ambao moyoni mwao hawana imani ya kumtumikia Mungu thabiti, ndio ambao watatangatanga na shetani atawakamata. Bwana Yesu asifiwe. Lakini kama shetani, kama utakuwa umesimama vizuri na Mungu, shetani atasimama mbele yako, atajaribu kufanya jambo lolote, lakini halitowezekana kwa sababu neno la Mungu limo ndani mwako. Nimewapa mfano kwamba Yesu alipokuwa amefunga, shetani alimfuata akamwambia, ikiwa alikuwa anamjaribu, ikiwa kweli wewe ni mwana wa Mungu. Sio kwamba alikuwa hamjui, alikuwa anamjua mwana wa Mungu kwa sababu walikuwa wote mbinguni, lakini anataka kumjaribu ili aweze kumteka. Akamwambia, ikiwa kweli wewe ni mwana wa Mungu, waweza kuyageuza mawe haya kuwa mkate. Bwana Yesu asifiwe. Lakini wasomaji wa Biblia wanaelewa Yesu alimshinda shetani. Kwa hiyo utakaposimama vizuri, shetani atakuja lakini utamshinda. Ataagiza maajenti wake lakini utamshinda. Kanisa likisimama vizuri, shetani ataagiza maajenti wake lakini tutamshinda, kwa sababu kanisa linadumu katika maombi, kanisa linadumu katika mafundisho, kanisa linadumu katika kumtafuta Bwana majira yote. Bwana Yesu asifiwe. Naomba tuendelee hapa. Tuendelee hapa Mathayo Mtakatifu sura 24 hiyo hiyo mstari wa 11. Mathayo Mtakatifu sura 24 mstari wa 11. Neno la Mungu linasema, na manabii wengi wa uongo watatokea na kudanganya wengi. Kwamba na manabii wengi wa uongo watatokea na kuwadanganya watu wengi. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo hilo ni jambo ambalo shetani analifanya. Nafikiri wale ambao tunaona kuna vitu tunajifunza na kuna vitu tunaviona. Kwa hiyo kupitia hapo kuna vitu ambavyo shetani anavipanga juu yetu. Tunahitaji Mungu asimame pamoja nasi ili aweze kutuonekania, aweze kututetea, ili tuweze kumshinda. Atakapoachilia maajenti wake, sisi tumesimama na Bwana. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Naomba tumalizie hapa. Tumalizie hapa neno la Mungu, tukamuombe kulingana na muda. Tukamuombe Mungu kupitia Wakorintho wa kwanza, kupitia Wakorintho wa pili sura 10, kupitia Wakorintho wa pili sura ya 11 mstari wa 13 mpaka wa 14. Wakorintho wa pili sura ya 11 mstari wa 13 mpaka wa 14, tukamuombe Mungu. Neno la Mungu inasema, maana watu kama hao ni mitume wa uongo watendao kazi kwa hila, wanaojigeuza wawe mfano wa mitume wa Kristo. Wala si ajabu, maana shetani mwenyewe hujigeuza awe mfano wa malaika wa nuru. Bwana Yesu asifiwe. Watakuja kwa nia nzuri ndani ya kanisa, lakini mioyoni mwao si kumtafuta Mungu, mioyoni mwao si kutembea na Mungu, mioyoni mwao ni kutukamata ili tuweze kumwacha Mungu katika maisha yetu. Bwana Yesu asifiwe. Kama neno la Mungu linavyotuambia kwamba wengine wanakuja kwa sura za malaika kujifanya ya kwamba ni mitume wa Kristo ili waweze kututenga na uso wa Mungu. Kwa hiyo tukisimama vizuri kanisa kama kanisa, Tutaweza kumshinda shetani na Mungu atakuwa juu yetu akituonekania katika maisha yetu, na Mungu atakuwa katikati yetu akituonekania. Tutasimama, tutamwita Mungu ataonekana. Tutasimama, tutamwita Mungu atashuka, kwa sababu mioyoni mwetu tumejiunganisha na Mungu, moyoni mwetu tumebeba mafundisho, mioyoni mwetu tumebeba maombi. Bwana Yesu asifiwe. Kanisa, naomba tusimame. Ikatujenge ndani ya maisha ya kiroho na kimwili, ili Mungu tuujue ufalme wako, tuijue nguvu zako na enzi yako. Roho za shetani tunazivunja na kuziondoa kwa jina la Yesu Kristo. Hazina mamlaka juu ya neno hili, hazina mamlaka ndani yetu, bali tunairuhusu nguvu yako, tunairuhusu nguvu yako, tunairuhusu neema yako, tunaruhusu uwezo wako, tunaruhusu hekima yako, tunaruhusu maarifa yako yakawe ndani mwetu, yakawe ndani mwetu, yakawe ndani mwetu, kwa jina la Yesu Kristo aliye hai. Tunaiachilia nguvu yako, tunaiachilia nguvu yako ikapite katikati yetu, ikapite ndani yetu, ikapite juu yetu, ikapite ndani yetu, kwa jina la Yesu Kristo, kwa jina la Yesu Kristo. Roho za shetani zinazoshika ufahamu tusilielewe neno lako, tunazivunja kwa jina la Yesu Kristo, tunaziondoa kwa jina la Yesu Kristo. Hazina mamlaka juu yetu. Bali tunakualika Bwana, tunakualika Bwana, karibu usemezane nasi, karibu usemezane nasi, nami Mungu kanitumie sawa na mapenzi yako, mimi nipungue, wewe uongezeke, mapenzi yangu yafe, mapenzi yako